Habari za saizi watazamaji wa Channel 10 popote pale mlipo, karibuni sana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na Pambanua ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na yale yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibu sana. Na kama ilivyo ada, kila Jumatano ya mwisho wa mwezi Pambanua inakuwa ni moja kwa moja kukupa fursa nawe mtazamaji kujumuika katika mada ambayo tunaijadili. Na kubwa zaidi leo hii tunalitazama ni ripoti ya haki za binadamu na biashara ya mwaka 2016 ambayo imezinduliwa Agosti 30, yani siku ya leo ya Jumatano. Kuzungumzia hili tunaye Patience Bloe pamoja na Paul Mikongoti, wote ni kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante. Naam, hii tuanze moja kwa moja katika mjadala wetu, na fuatana nasi hapa baadaye nitaruhusu simu, maoni, ushauri utatutumia ili uweze kuuliza kile ambacho unaona hakijakaa sawa. Naam, hii ni taarifa ya tano kuzinduliwa tangu mwaka 2012. Mmekuwa mkitayarisha ripoti kama hizi. Nini maudhui ya kuziandaa hizi ripoti? Bwana Paul Mikongoti, maana ndo mtafiti bwana. Kwa nini mnaziandaa hizi ripoti?
Yeah, asante sana. Ripoti hii tunaiandaa ni mwendelezo wa ulinzi wa haki za binadamu nchini. Lakini ukiangalia ripoti hii inaitwa ripoti ya haki za binadamu na biashara. Maalum ni kwa sababu tunataka sasa tunaangalia ulinzi wa haki za binadamu katika upande wa biashara, kwa maana kwamba upande wa makampuni yanayofanya biashara, upande wa makampuni yanayofanya uwekezaji, lakini na biashara nyingine ambazo zinafanyika katika nchi yetu, kwamba kuna ulazima sasa wa kuangalia kwamba tunapokwenda kufanya biashara basi tufanye biashara huko tukizingatia haki za binadamu, na hii inatokana na kanuni ambazo zimepitishwa na Umoja wa Mataifa hapo mwaka 2011, zinaitwa kanuni za Umoja wa Mataifa za biashara na haki za binadamu, ambazo zinataka kuyashika sasa makampuni. Unajua dunia sasa hivi tuna uwekezaji mkubwa, makampuni yanatoka, unakuta yanatoka Canada. Sasa hivi tuna makampuni kwa mfano tuna makampuni kama Acacia yanakuja kuwekeza, yanatoka nchi mbalimbali.
Kuwekeza.
Sasa ilionekana kwamba kuna umuhimu kuhakikisha kwamba makampuni haya yanapoenda katika nchi nyingine, yanapofanya kazi yanaweza kufanya kazi yakifuata sheria na haki za binadamu. Kwanza sheria za nchi ile, sheria za kimataifa, lakini na misingi ya haki za binadamu. Lakini sio kwa makampuni ya kimataifa pekee, lakini vile vile hata makampuni ya nyumbani. Ndio maana ukiangalia katika ripoti hii utakuta kwamba tumejaribu kuangalia yale makampuni ambayo yanafanya kazi nchini, biashara ambazo zinafanyika hapa nchini.
Na ni biashara za aina gani? Kubwa kubwa na hata ndogo ndogo zipi?
Tunaangalia biashara zote. Tunaangalia biashara zote kwa sababu biashara aina yoyote ina lazima katika utendaji wake kwa namna moja au nyingine unapofanya ile biashara kuna kuwa na lazima na unafuata misingi ya kisheria, lakini lazima ufuate na misingi ya haki za binadamu. Lakini ukiangalia kwa ripoti hii ya mwaka huu tumejaribu kuangalia zaidi katika makampuni makubwa kwa sababu ni mwendelezo.
Ni makampuni mangapi ambayo mliyatazama? Jumla yake
Jumla yake Bwana Patience ni 99,
Ni 69. 69.
99.
69, ya makampuni 69 ambayo tuliyafanyia utafiti.
Naona iko katika mikoa 10.
Labda hapo niongezee tu kwenye maudhui kama Paul alivyoelezea kwamba dhana ya haki za binadamu na biashara imekuwa kidogo ngumu kueleweka hata kwa watu wengi sana, hata kwa hayo makampuni, acha tu serikali. Dhana hii kama alivyosema imekuja mwaka 2011 na ilileta maudhui makubwa matatu ambayo na sisi tunayatazama. Udhui kubwa la kwanza linaloletwa na kanuni hizi za Umoja wa Mataifa za haki za binadamu na biashara ni wajibu wa serikali kulinda. Kwa Kiingereza amesema duty to protect. Linaloletwa na kanuni hizi ni udhui la kuheshimu ambaye mhusika mkuu ni nani? Ni kampuni. Makampuni na wafanyabiashara na biashara yoyote yana wajibu ya kulinda. Alafu na maudhui makubwa ambayo yamezungumziwa kwenye kanuni hizi kama udhui kubwa la tatu ni jinsi gani unaweza kufikia haki. Kufikia kwa maana kwamba kama unakuwa na mgogoro, kama haki yako imekiukwa, kwa namna gani unaweza ukapata haki yako. Sasa hiyo ni nani ya tatu ambayo imezungumzwa na kanuni hizi. Kwa hiyo pamoja ndio zinakuja kujenga kitu kinachoitwa haki za binadamu pamoja na biashara. Kwa hiyo hata makampuni yanayofanya biashara walau sasa yanaanza kuelewa elewa tukizungumza haki za binadamu tunamaanisha nini.
Hizi ripoti mnazozitoa wao wanapata fursa kuzipata?
Ripoti wanapata fursa ya kuzipata, wanazisoma, wengine wanazifanyia kazi.
Kwa mrejesho mnawapatia.
Yapo makampuni leo yalishiriki katika shughuli ya uzinduzi, na hivi tunavyosema wiki moja ijayo Tutakuwa na mkutano rasmi na makampuni tu katika kuendeleza kutoa elimu ambayo yamefanyika utafiti na makampuni mengine ambayo hayakushiriki pia.
Hayo ambayo amefanyia utafiti. Na uchaguzi wa hizi kampuni unazingatia nini?
Tulipofanya utafiti huu, kwanza tulifanya katika mikoa 14 ya Tanzania bara, ambayo ni kama nusu ya mikoa yote ya Tanzania bara. Uchaguzi ulikuwa ni kigezo kikubwa ambacho tulikitazama. Tuliangalia ile mikoa ambayo kwanza ina rasilimali nyingi sana za nchi. Kwa mfano maeneo yenye migodi tuliyatazama sana. Lakini pili tulikuja kutazama mikoa mikubwa ambayo ina viwanda vingi. Ndio maana ukuta tulienda Tanga, tulienda Mbeya, tulienda Mwanza, Dar es Salaam, Arusha. Kidogo kuna viwanda vingi. Kwa hiyo hizo zilikuwa chaguzi kwa sababu tuliona ni fursa pekee tunaweza tukafikia makampuni mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ipo mikoa ambayo tulienda kutokana tu na rasilimali zilizopo kule. Kwa mfano tumeenda Mtwara, tunafahamu hakuna viwanda vingi kama ilivyo Tanga ama ilivyo Mwanza, lakini kuna rasilimali gesi kule. Kuna makampuni mengi yanajihusisha na uchimbaji wa gesi na kufanya tafiti mbalimbali, nayo tulishirikisha. Arusha, ukiacha viwanda ambavyo tulivitazama, lakini pia tuliangalia sekta nzima ya utalii kwa sababu ni biashara. Unapofanya shughuli za utalii ni lazima uheshimu misingi mbalimbali ya haki za binadamu ambayo mingine inahusisha hata haki ya kuishi katika mazingira safi na salama, haki ya kuhifadhi hizo hifadhi zetu ili ziweze kunufaisha vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Kwa hiyo zipo sababu mbalimbali ambazo zilipelekea tuchague hii mikoa 14.
Bwana Paul, hii mikoa 14 ambayo umeichagua na hivi viwanda ambavyo mmevichagua, kikubwa hasa cha msingi mlichokuwa mna dodoso lenu lilikuwa linatazama nini? Kwa sababu kwenye viwanda kuna mambo mengi, ni mambo gani hasa msingi ambayo mnamulika?
Yeah, dodoso. Kwanza kabisa tulikuwa na madodoso matatu makubwa. Kwanza kabisa tulikuwa tunajaribu kuangalia hali ya haki ya ufanyaji kazi, labor right tunaita. Lakini pia kitu kingine cha pili tulikuwa tunaangalia yale maeneo ya uwekezaji, je, haki za ardhi zikoje katika upande ule, kwamba ni haki gani za binadamu zinakiuka upande wa ardhi. Lakini tatu vile vile tulikuwa tunaangalia zile taasisi ambazo ni za kiserikali ambao kazi yake kubwa ni kuhakikisha sasa kwamba kwa mfano tunaangalia kama TRA, tunaangalia kama TFDA ambao ni kazi yake kubwa ni kuangalia kwamba katika nyanja ile mahususi ambayo kwa mfano TFDA upande wa chakula na madawa, je, wanatekeleza zile kanuni ambazo zinastahili? Je, makampuni yanafuata zile kanuni ambazo zinastahili? Kwa hiyo tulipita kwenye makampuni yenyewe, walikuwa na dodoso lao ambao makampuni yalikuwa yanajaza, lakini tukapita kwa wafanyakazi. Tunataka kusikia kutoka kwa wafanyakazi, tunataka kusikia kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi, tunataka kusikia kutoka kwenye hizi taasisi ambazo ni kwa ajili ya uangalizi wa maeneo haya mahususi.
Okay. Asante sana kwa ufafanuzi kidogo juu ya hii ripoti yenyewe. Naam, sasa tuitazame nini imebaini. Bwana Pasias. Ripoti
Asante. Kama Paulo alivyosema kwamba ripoti imegusa maeneo mengi sana, maeneo mengi ambayo tuliyatazama katika utafiti huu yalikuwa na sababu nyuma yake. Kwa mfano eneo la kwanza tulitazama masuala ya haki za ajira. Tuliona hii kwamba ni moja ya eneo muhimu ambalo tunatakiwa tuliangazie kwa sababu tu ya umuhimu wake, kwa sababu ajira ndio msingi mkuu wa kuweza kujitafutia mali kwa namna yoyote ile, na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki hii ya kufanya kazi na kupata ujira unaostahiki. Kwa hiyo eneo hili la ajira limekuwa lina changamoto mbalimbali. Ikatusukuma lazima tuende ndani tukasome, tukajifunze nini kinaendelea kwenye sekta hii ya ajira, ambako tulibaini mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo tulilibaini katika makampuni ambayo tulipitia kwa ajili ya kufanya utafiti, tulibaini kwamba 62% ya hayo makampuni yameweza kutoa mikataba ya maandishi kwa wafanyakazi wao, kwamba sasa wafanyakazi ukilinganisha na mwaka na tafiti iliyofanyika mwaka 2015, mwaka 2016 unakuta kuna ongezeko kidogo la makampuni kwanza kutoa mikataba kwa wafanyakazi wao.
kwa wafanyakazi
Lakini zimeibuka changamoto nyingine ambazo mwanzoni hatukuzibainisha. Kwa mfano sasa hivi ingawa wamesaini mikataba ya ajira, wafanyakazi wengi hawana nakala za mikataba hiyo. Ukimuuliza umesaini mkataba, atakwambia ndio. Uko wapi? Anao mkurugenzi, anao mwajiri.
moja.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pia tumeona kuna Mikataba ambayo inatoa majukumu ambayo yako kinyume na yale ambayo yanaenda kutekelezwa. Unaweza kuwa na mkataba unakwambia wewe labda utaingia kazini saa 2, lakini katika utekelezaji wake anaingia kazini saa 12 na anafanya kazi tofauti na ile ambayo wamekubaliana kwenye mkataba. Na pia mikataba mingi tuliona haina vigezo vile vinavyozingatia ubora wa ajira. Kwa mfano, unakuta mkataba unatoa unazungumza mambo mengi sana, lakini umeacha vipengele vya msingi. Kwa mfano, haki ya kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ni haki ya mwajiriwa yoyote katika sekta rasmi. Mikataba mingi haina vifungu kama hivyo, na wafanyakazi wengi wamejikuta hususan kwenye makampuni ya uzalishaji mali na makampuni ya usafirishaji kwamba unakuta hao wafanyakazi pesa zao zinazotakiwa zipelekwe kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, mwajiri anabaki nazo. Mwisho wa siku hata akimfukuza kazi masaa machache tu, ana uwezo wa kumpa kiasi kidogo akaenda, lakini sio dhana kuu ya kuwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Hilo tumeliona ni changamoto sana kwenye eneo hilo. Lakini pia kingine tulichokibaini kwenye hii mikataba ya ajira, kuna eneo hili la kupata ujira kwa maana ya mshahara. Asilimia 41.11 ya wote walioingia mikataba hii hawakujadiliana kiasi gani walipwe kama ujira wao. Kwa hiyo walisaini mikataba ambayo tayari imeshaamriwa kwamba nitakulipa 200,000. Huna nafasi ya kujadiliana na mwajiri. Mkataba wowote ni makubaliano.
Sheria zinataka kuwepo na majadiliano kabla ya kusaini.
Sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria mwaka 2004 ambayo inatambua mikataba kama moja ya nyenzo kuu ambapo mwajiri na mwajiriwa wanakaa pamoja, haiishi peke yake, inategemea sheria nyingine. Tuna sheria ya mkataba. Sheria ya mkataba
Ambayo inasemaje?
inataka pande mbili zinazoingia makubaliano ni lazima zijadiliane. Yale wanayokubaliana ndio yanaandikwa, ndio unakuwa mkataba. Kwa hiyo huwezi ukawa na mkataba ambao ni wa upande mmoja. Upande mmoja umeamua mambo unaona sign tu.
Ndio dhana nzima ya mkataba. Nini maana mkataba? Ni makubaliano kati ya pande mbili.
Ni sawa. Paul, katika eneo hili hapa ripoti imeshauri nini sasa katika hizi haki za ajira?
Katika haki za ajira, kwanza kabisa tunafikiri vyama vya wafanyakazi, kuna haja kubwa sana vyama vya wafanyakazi sasa vikatoka, kwamba kuna ile mikataba ya kujadiliana kwa pamoja kwamba ikatoka, wakaanza kutetea haki za wafanyakazi, kuhakikisha kwamba hii mikataba inasainiwa. Lakini ofisi zile za serikali ambazo zinahusika na ufuatiliaji wa masuala ya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba wanapita kila mara kuhakikisha kwamba hii mikataba ipo na inasainiwa, kwa sababu makampuni yanatakiwa yapeleke sample ya ile mikataba, ile zile sample zinatakiwa ziwe zinakaguliwa na maafisa wa kazi. Kwa hiyo maafisa wa kazi wanatakiwa wanapita wanaangalia ile mikataba. Lakini kingine, elimu zaidi iendelee kupelekwa kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wahakikishe kwamba anapoenda kuomba kazi yeye anakuwa na nguvu kwamba anatakiwa akae na mwajiri wake, wasiogope kufanyaje kudai zile ya kufanya majadiliano.
Kufanya majadiliano. Nafasi ya vyama vya wafanyakazi katika hili ripoti imeweza kuona nguvu yao ikoje?
Kwenye eneo hilo la vyama vya wafanyakazi, ripoti imeenda kwa kina sana. Tumebaini mambo mengi sana yanayohusiana na vyama vya wafanyakazi. Kwanza, vyama vingi havina uhuru wa kujiendesha vyenyewe. Katika maeneo mengi tuliyopita, hususan kwenye maeneo ya migodi na viwanda vya uzalishaji mali kanda ya Ziwa sana sana, tumekuta hiyo changamoto. Wafanyakazi wengi wanalalamika kwamba viongozi walioko madarakani wanaoongoza vyama vyao vya wafanyakazi wengi si chaguo lao. Wengi wako kwa ajili ya maslahi ya upande wa pili, kwa maana wanatetea zaidi mwajiri kuliko kusikiliza matatizo ya wafanyakazi ambao ni wanachama. Lakini pia tumeona kuna changamoto nyingine kwamba vyama hivi vina nguvu katika ngazi ya kitaifa. Ukishuka chini katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya mkoa, vyama hivi havina nguvu ile inayotakiwa kuwa nayo kama vyama kuweza kuwawakilisha wananchi na wafanyakazi katika hayo maeneo husika. Kwa hiyo inawalazimu mara nyingine, kwa mfano tunaona pale Shinyanga, wafanyakazi wa tawi la TAMICO pale wanalalamika kwamba wakiwa na migogoro wanashindwa kusaidiwa pale Shinyanga, inawalazimu kusafiri kwenda Mwanza kupata usaidizi kwa chama cha mkoa wa Mwanza ambacho kinawasaidia sasa kwenda hata kusikiliza makesi yao kwenye mabaraza ya usuluhishi na mahala penginepo. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo mvutano mara kwa mara, na wafanyakazi wamekosa imani na hivi vyama sana sana, kwa sababu mara nyingine vyama hivi vimejikuta katika wakati mgumu vikihusishwa labda na masuala ya kisiasa, Ama kutokuwa na uhuru unaotakiwa. Kwa hiyo wafanyakazi wenyewe wanakosa imani na vyama vya kuwa na sauti hiyo ya kusema pamoja.
Asante sana. Na mtazamaji, tunaendelea kuitazama hii ripoti ya haki za binadamu na biashara ya mwaka 2016 ambayo imekuwa ikitayarishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Bwana Paul, nini kingine katika masuala ya haki za ardhi, vipi huko? Ripoti inasema nini?
Katika masuala ya haki za ardhi nafikiri ripoti imegundua kwamba bado tatizo ni kubwa sana, kwamba 50% ya ardhi yote ile ambayo imechukuliwa kwa ajili ya uwekezaji imeonekana haijaendelezwa. Siku za karibuni tumeona serikali imeanza kufanyia kazi hili swala, ambapo watu kadhaa ambao wamekuwa wanachukua ardhi kwa ajili ya uwekezaji wameanza kunyang'anywa. Sasa ni kitu ambacho tumekiona sisi katika ripoti. Nakumbuka hata katika ripoti zetu zilizopita tuliangalia sana hili swala. Ukiangalia kule Kilombero, ukiangalia Kilosa, malalamiko ni mengi sana, na wamekuwa wanahusishwa wanasiasa na watu fulani ambao wana nguvu labda serikalini, wana nguvu ya kipesa, wamekuwa wanashikilia sana haya maeneo. Lakini kingine kikubwa ambacho tumeona ni kwamba si kwamba tu haya makampuni yanashikilia maeneo, lakini pia yanashikilia maeneo ambayo hawayaendelezi na hawatoi fursa kwa wananchi kuyatumia yale maeneo. Mara nyingi haya makampuni yanachukua maeneo ambayo ni mazuri kwa ajili ya uzalishaji, kwa mfano kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya malisho na vitu kama hivyo. Unakuta lile eneo ambalo wamechukua ndipo ambapo labda kuna vyanzo vya maji. Wananchi hawaruhusiwi kwenda kutumia vile vyanzo vya maji. Wananchi hawaruhusiwi kupeleka labda mifugo kuilisha. Unakuta ndio sehemu pekee ambao walikuwa wanaweza kufanya hicho kitu. Lakini vile vile unakuta kwamba kwa sababu tunasema nchi yetu asilimia karibu 80 ni wakulima, walikuwa wanalima katika yale maeneo, hawawezi tena kulima, wanakuwa na matatizo. Mwisho wa siku sasa matatizo yake ndio tunakuja kukuta kwamba wananchi wengi wale wakulima kwa sasa hivi wamebadilishwa, sasa wamekuwa vibarua. Na ukiangalia sasa hivi kuna huu mtiririko mkubwa sana wa watu kutoka Dar es Salaam kwa mfano. Sisi watu ambao tunafanya kazi Dar es Salaam tuna kipato kidogo, basi tunakwenda kuwekeza kwenye kilimo. Sasa wale watu ambao wanakwenda kulima sasa ni hawa ambao sasa hivi hawana maeneo ya kufanya shughuli zao.
Kufanya shughuli
Labda niongezee tu hapo kitu kimoja kingine kikubwa ambacho tumekibaini. Kumekuwa kuna ushirikishwaji mdogo sana wa jamii kule chini endapo kuna uwekezaji wote mkubwa unaenda. Maamuzi mengi yamekuwa yakifanywa katika ngazi ya juu, watu wakishamalizana na wizara, wakishamalizana na kituo cha uwekezaji Tanzania, kule chini kuanzia ngazi ya wilaya watakuwa ni katika utekelezaji tu. Mwisho wa siku nakuta kunakuwa kuna migogoro kati ya wananchi na mwekezaji kwa sababu walishirikishwa kidogo sana. Kwa sababu ukiangalia walioshiriki kwenye utafiti, 75% ya wananchi wamesema hawajui kama serikali zao ama viongozi wao walishirikishwa, na wao wanakataa kabisa hawakushirikishwa.
katika
Kwa hiyo
kwa hiyo nini mmependekeza sasa ili mambo yaende sawa?
tumependekeza mambo makubwa mawili. Kwanza, kiwango cha ushirikishwaji kiongezwe, lakini cha pili tumependekeza kuwe kuna mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Kiongeza
Ni vijiji vichache sana ambavyo vina mipango hii ya matumizi bora ya ardhi. Vijiji vingi havina. Kwa hiyo naitaka serikali, moja ya mambo ambayo anatakiwa wape kipaumbele ni kuharakisha kuandaa mipango hii. Ikiandaliwa itaeleweka kabisa, hili ni eneo kwa ajili ya hifadhi ya kijiji, hili ni eneo kwa ajili ya kilimo, hili ni eneo kwa ajili ya uwekezaji, na hata rasilimali zile ambazo zinapatikana katika maeneo hayo ni rahisi kujua, lakini sasa hivi ni ngumu sana.
inaweza tumika ipasavyo. Asante sana. Swala viwanda nyingi, mara nyingi pia tunahusishana swala zima la kodi. Katika eneo la kodi mambo yakoje? Ripoti imebaini nini?
Kwenye kodi mwaka 2016 na ripoti yetu imesema sana bayana. Kwanza tukubali kwamba kumekuwa kuna mwitikio mkubwa wa Watanzania, sio tu makampuni kuanza kulipa kodi.
Kodi.
Tumeona kwa mfano Mwanza kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la makampuni sasa kujitokeza na kuanza kupeleka taarifa zao kwenye mamlaka ya mapato, kitu ambacho katika ripoti zetu za nyuma tulikuwa tukikisema sana kwamba wigo wetu wa kukusanya kodi ni mdogo sana. Kwa vyanzo vile vya mapato pia ni vidogo. Wote tutakuwa mashahidi katika miaka hii ya karibuni tumeona kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la kodi, hususan kodi ya ndani. Sasa kwenye makampuni hali ipo hivyo hivyo sana sana. Makampuni mengi sasa yamehakikiwa, baada ya kuhakikiwa yanafahamika yako wapi na yanafanya nini. Matumizi ya mashine za kielektroniki katika kukusanya kodi, hilo ni jambo chanya pia ambalo tumeliona kwenye taarifa yetu kwamba sasa hata makampuni ya uzalishaji mali ambazo tunazitumia katika mazingira yetu ya kawaida, hususan hivi viwanda vidogo vya uzalishaji bidhaa tunazotumia kila siku, mengi sasa hivi wameongeza ulipaji kodi wao. Kwa hiyo ile kodi ya makampuni inaita corporate tax imeongezeka sana.
Kwa ongezeko tunaweza
kwa kiwango.
Kwa kiwango gani tukilinganisha na ripoti ya 2015 na sasa ni
Kwa takwimu tulizo nazo, ongezeko la kodi kwa ujumla wake ni 12%, kwa sababu tulishindwa kupata zile takwimu ambazo zinatofautisha kati ya kodi inayotokana na makampuni na kodi zinazotokana na vyanzo vingine, ila kwa ujumla wake ongezeko lililopo la kodi ni 12.74%. Hilo ni ongezeko kubwa, na hata serikali yenyewe katika taarifa zao za mwisho wa mwaka 2016 walisema wamevuka malengo ya makisio yao. Walikuwa wanategemea kupata kodi kiasi fulani, malengo wamefika mpaka 100.4%, maana yake kuna 0.4% imeongezeka kwenye makusanyo ya kodi.
imeongezeka?
Kwa hiyo hilo lenyewe tunaona kama ni jambo chanya kidogo, na uratibu ule wa makampuni kwanza kulipa kodi, sasa tunaona kuna kautaratibu kanaenda huko.
Bwana Mikongoti, swala la uwajibikaji wa makampuni ni muhimu sana.
Ndio.
Uwajibikaji na thamani ya kile anachokipata vinaendana? Ripoti hiyo ikitazama inasema mambo yakoje?
Hapana. Ripoti yetu ilichoona ni kwamba haiendani. Ni kwamba hii dhana bado nafikiri bado haijaeleweka, lakini vile vile kuna sababu nyingi. Kwanza kabisa hatuna mfumo wa kueleweka wa kisheria ambao unatoa sasa, unayalazimisha makampuni yapeleke yawajibike katika jamii ambazo wanafanya shughuli zao. Hiyo ni nafikiri ni tatizo moja kubwa sana. Lakini hata katika mipango yetu, mipango ya mikakati ya haki za binadamu, mpango mkakati ya kitaifa, bado hatujaliweka hili swala la uwajibikaji katika jamii, hatujaliweka kwa uwazi. Kwa hiyo sasa unakuta makampuni yanapokwenda kuwajibika, yanawajibika wakifikiri kwamba wanatoa favor kwa wananchi, kitu ambacho sio cha kweli, kwamba yale makampuni yanafanya kazi katika yale maeneo na yanatakiwa kuwajibika katika yale maeneo. Kwa mfano, kuna sehemu ambazo tumekwenda, makampuni ukiwauliza wale wenye makampuni wenyewe wanasema kwamba katika kuhakikisha kwamba tunawajibika kwa jamii tumetoa ajira kwa jamii, lakini huo sio uwajibikaji katika jamii. Ajira ni haki ambayo ipo kwamba wewe unapoenda kufanya kazi sehemu lazima utafanya na kazi na watu, unahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo maana yake uwezo ukafanya kazi mwenyewe huko sio kuwajibika. Kuwajibika ni kwamba unaangalia kwamba kwa mfano wewe unachimba dhahabu eneo fulani, ile dhahabu, thamani ya dhahabu unaochimba, je, wale watu wanaokuzunguka wananufaika kwa namna gani? Ajira ni sehemu mojawapo kwamba utaajiri mtu mmoja na, lakini kuna vitu vingine. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu moja ambacho tumekiona katika ripoti. Ukitembea hapa Dar es Salaam tu, katika kila, kwa mfano kila traffic light, katika mataa ya barabarani unakuta kuna vile vijibanda vidogo wanavyokaa maaskari polisi. Vile vibanda vimedhaminiwa na makampuni mbalimbali. Lakini sasa kwetu ule tumeona kama sio tunaweza kuita kwamba sio uwajibikaji bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile vibanda ndio vinawasaidia polisi, lakini waliovitoa wanapata faida zaidi ya ile ambayo wanaiacha katika jamii. Vile vibanda vimefunikwa na matangazo ya biashara ya wale waliozitoa, ambayo inawalazimisha watumiaji wa barabara wanapokuwa wanapita inakuwa ni njia mojawapo ya kutangaza biashara zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwanza inakosesha mapato kwa serikali, kwa sababu angeweza kwenda kuweka kwenye zile billboards za barabarani, manake serikali ingepata mapato, lakini ziko pale wanafanya.
Angelipia pale. Nini sasa mmeshauri katika hili ili mambo yaende sawa? Swala la uwajibikaji wa makampuni.
Kwenye uwajibikaji wa makampuni, moja ya jambo ambalo tumelipendekeza ni swala ambalo halitambuliki kisheria kwa sasa. Ukiacha tu sheria ile ya petroli ya mwaka 2015 iligusia kidogo masuala hayako bayana. Tulichopendekeza kwamba masuala ya uwajibikaji wa makampuni yanapaswa kuwa bayana kwenye kila sekta. Hatuwezi tukawa na sheria moja inayozungumza masuala haya, lakini tukiwa na sheria ya madini inazungumza masuala ya uwajibikaji kwenye tasnia ya madini, itakuwa ni jambo la heri. Tukienda kwenye sekta ya labda ya gesi, kuwe kuna vifungu vinavyotoa jamii kunufaika moja kwa moja na uwekezaji huu, hususan uwekezaji chanya, sio kama ndugu yangu Bwana Paulo aliozungumzia hapa. Unakuta makampuni yanatumia mwanya wa uwajibikaji katika jamii kukwepa kodi. Huu aina hiyo kwa kweli ni unaumiza taifa. Lakini pia kingine ambacho tumeona tukizungumze sana kama pendekezo ni kwenye makampuni yenyewe yaone ile faida wanayotengeneza, je, inaendana na kile wanachokitoa kwenye jamii? Ni wao wenyewe kujitathmini kama makampuni. Baada ya pale, kwa kweli wanaweza wakaboresha hata ni aina gani ya msaada ambao wanaweza wakapeleka. Tumeona mara nyingi unakuta misaada inayoenda huko ni kutokana na wito labda wa wanasiasa, tunataka madawati, makampuni yote yatapeleka madawati. Je, kweli mahitaji ya kila maeneo na kila kijiji ni madawati kwa wakati husika? Inawezekana wanahitaji zaidi dawa Kuliko hata madawati. Kwa hiyo wajenge vizuri mifumo yao ya kuweza kuifikia jamii moja kwa moja.
Naam. Na nikitazama hii ripoti katika swala zima la hizi haki za kijinsia, naona kama wanawake mambo sio mazuri sana, kwa sababu kuajiriwa kwao, unemployment rate ni kama 12%, asilimia 12.3 ya wanawake kukosa ajira ukilinganisha na wanaume. Ni kwamba wanawake waajiriki?
Kwa kweli katika eneo ambalo limetupa changamoto, nafikiri hili mojawapo. Bado masuala haya ya jinsia katika masuala ya ajira ni changamoto sana, hususan kwenye sekta hii ya viwanda, makampuni makubwa.
Nini tatizo? Kwa nini wanawake bado wanaonekana kwamba kutoajirika zaidi?
Tulikuwa na swali kama hilo kwenye madodoso yetu, kwa nini makampuni yanaajiri wanaume zaidi kuliko wanawake? Hatukupata majibu ya moja kwa moja, lakini tulikuja kuangalia idadi kwa maana ya asilimia 71 ya makampuni yaliyoshiriki kwenye utafiti, 71 yalisema yanaona bora yawe na waajiriwa wanaume kuliko wanawake, pasipo kutoa sababu nyinginezo kwa nini hawana. Na hali ni mbaya, ukienda kwenye viwanda unakuta kabisa huo uwiano uliopo hapa kitakwimu unaakisi kabisa hali halisi ilivyo hapo. Kuna viwanda tumevikuta Mbeya, kiwanda sitaki kukitaja jina hapa, kina wafanyakazi 173 lakini wanawake ni 23 tu. Kipo kiwanda kingine hapo hapo Shinyanga, mgodi huu mkubwa kabisa, una wafanyakazi 570 lakini wanawake ni 94 tu. Kwa hiyo kiujumla tukasema labda bado ule mtizamo kwamba zipo kazi hizi za wanaume tu na kazi hizi za wanawake bado unazunguka kwenye vichwa vya watu wengi sana. Bado vipo kwamba hawaamini kabisa kama mwanamke anaweza akaingia kiwandani na akakunja nondo kwa mfano, au akakata mabati, wanaona no, hii kazi imekaa kwa ajili ya wanaume.
Lakini wakati mnapo
Kwa hiyo hizo dhana bado zipo kwenye vichwa vyetu sana.
bado zinaendelea. Paul, nini sasa mmeshauri au mnapendekeza nini katika eneo hili?
Nafikiri kwanza kabisa kitu cha kwanza ni serikali kupitia wizara inayohusika, Wizara ya Kazi, kuhakikisha kwamba kwanza nafikiri hata mazingira ya ufanyaji kazi yanaboreshwa. Inabidi kuwaelimisha zaidi hawa watu wenye makampuni kuona kwamba kutoa fursa kwa kila mtu, lakini vile vile jamii kwa ujumla tuhakikishe kwamba tunaondoa nini? Tunaondoa wanaita discrimination,
Ubaguzi.
ubaguzi wa kijinsia, kwa sababu nafikiri tuna haya mambo tunaanzia toka chini kabisa. Tunaanzia tukiwa shuleni, tunapanda nayo na tunakwenda nayo, tunakuwa nayo. Kwa hiyo jamii kuhakikisha kwamba tunaondoa huu ubaguzi, lakini makampuni lazima yawe na sera zinazoeleweka. Sasa hii itakwenda mpaka kwa serikali pia, kwamba tuwe na sera ambayo inaainisha haya mambo. Tukiangalia kule bungeni kwa mfano, tumeweka sera kwamba katika viti vya wabunge tunataka wanawake wawe asilimia kadhaa, wanaume wawe asilimia kadhaa. Basi tuliangalie na hili kama tunaweza tukalifanya katika eneo hili pia la makampuni na uwekezaji.
Vipi swala zima pia la ajira kwa watu wenye ulemavu? Hali ikoje? Bwana Mtasa.
Ajira kwa watu wenye ulemavu bado ni changamoto. Ripoti imezungumza kwa kina. Bado kumekuwa kuna fursa finyu licha ya kuwa na sheria ile ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 bado imeshindwa kutekelezwa kwa vitendo.
Ambayo ni sera nzuri sana hiyo.
Na inasema vizuri kabisa ni lazima walau uwakilishi yani kila taasisi, hata taasisi zetu tunazofanya kazi sheria inataka katika kipindi chochote kile ni lazima wawepo watu wenye ulemavu katika taasisi zetu.
Kwa kifupi inasemaje? Hali ikoje sasa wakati mnapotembea?
Lakini hali ilivyo kwa kweli ni changamoto sana. Makampuni mengi hata ukipata ulemavu ukiwa kazini
Wafukuzwa kazi.
utafukuzwa kazi. Na mazingira yenyewe si rafiki sana pia kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi za moja kwa moja za uzalishaji mali. Lakini hata ukienda kwenye shughuli ambazo wanaweza kufanya, kwa mfano kazi za kiutaalamu kwa maana za utawala, bado fursa haipo kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi hizo katika makampuni.
Sasa nini tukifanyike? Nini mnapendekeza hasa tukizingatia kwamba tuna sheria tayari?
Tumeizungumza sana Wizara ya Kazi hapa, Viwanda pamoja na Uwekezaji, kwamba kupitia idara ya husika wanayo nafasi ya kufanya, wapite kwenye makampuni wakaone vipo vyama vya watu wenye ulemavu vinafanya kazi gani, vinatoa mchango gani, kuona kwamba sheria kweli inatekelezwa. Kwa hiyo tumetoa kama changamoto kwamba hizi idara zote, kwa maana ya serikali kupitia wizara husika na vyama ambavyo vinatetea haki za watu wenye ulemavu, wote kwa pamoja wakishirikiana kulazimisha na kuhakikisha sheria hii inatekelezwa, hali inaweza ikabadilika na kuona sasa watu wenye ulemavu nao wanapata fursa sawa na watu wengine ambao wanafanya hizi kazi ambavyo tulivyokuta huko kwenye viwanda.
Asante sana. Mikongoti, naona ripoti hiyo tena hapa inaonyesha 70% ya watoto wanajikuta katika ajira hususan katika sekta ya kilimo. Vipi tena watoto wanaingia sana huko eh? Tatizo ni 70% ni kubwa sana.
Tatizo ni asilimia kubwa sana, 70% ni kubwa sana. Na ukiangalia kwa mfano maeneo ambapo kuna kilimo cha tumbaku kwa mfano, tatizo ni kubwa sana. Lakini vile vile hata kwenye viwanda watoto wanaajiriwa sana. Tatizo ni nini? Labda tatizo katika kuuliza kwetu katika madodoso ambayo tulikuwa tunatoa, tatizo mojawapo inaonekana kwamba ni rahisi kufanyaje watoto wanatumika zaidi, kwamba kuna uwezekano wa kumtumikisha mtoto bila kufuata zile taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo ujira unaolipwa ni mdogo, labda hata kuwapata ni rahisi hasa katika zile kazi ambazo unakuta labda mtoto hana usimamizi mzuri nyumbani. Upatikanaji wake kidogo unakuwa, yani namna ya kumnyonya ni rahisi kuliko kumnyonya mtu mzima. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini pia labda hata mifumo yetu
Sheria ya mtoto haijaweza kumlinda vizuri.
sheria mtoto inamlinda vizuri, lakini sasa tatizo ni utekelezaji. Labda hapo sasa tutakuja vile vile hata katika zile taasisi za usimamizi wa haya maeneo husika. Ukiangalia taasisi ambazo zinatakiwa kuwa zinafanya kazi kuhakikisha kwamba sheria kwa mfano ya mtoto inatekelezwa au sheria ile ya watu wenye ulemavu inatekelezwa, kwamba wanapewa fursa inayotakiwa, watoto hawaajiriwi katika kufanya kazi ngumu kama hivi za kutweza. Kwa hiyo zile taasisi nazo inaonekana kwamba kuna udhaifu, kwa sababu katika kufanya utafiti huu tumekuta kwamba taasisi kwa mfano ukienda maeneo mengi hizi taasisi hazipo. Zipo makao makuu Dar es Salaam, zipo na kule kama ofisi unakuta kuna mtu mmoja tu au watu wawili ambao wanafanya kazi katika ile ofisi, na ukiomba hata takwimu hawana. Sasa unashangaa kwamba wapo kule wanafanya nini? Kwa hiyo hilo nao ni tatizo mojawapo ambalo tumeona.
Na swala la mazingira ya kazi, hali ikoje? Ripoti imebaini nini? Mazingira ya kufanyia kazi. Je, wafanyakazi wako katika mazingira salama?
Niseme wazi, vipo viwanda ambavyo tuliwahi kuvitaja kwenye taarifa zetu zilizopita. Baada ya kupita safari hii tumeona hali imeanza kuboreka kidogo, kwamba mazingira wezeshi kwa mtu yote kufanya kazi yawe salama, kidogo anajitahidi katika eneo hilo, lakini bado kuna viwanda vina changamoto, vina mazingira ambayo si rafiki sana kwa wafanyakazi kuweza kufanya kazi kwa uhuru na kuhakikisha usalama wao.
Kuna mabadiliko.
Wapo wafanyakazi wanaumia kwa sababu tu ya viwanda vilivyo. Tumeenda kiwanda kimoja cha nondo na vyuma pale Mwanza, sitataka kukitaja jina.
Naam.
Kina mazingira hatarishi sana. Watu wanaumia kila siku. Na mbaya zaidi hata wale wanaoumia ukikaa ukizungumza nao, ukiwauliza juu ya haki zao zinazotokana na kuumia wakati wa ajira wakiwa wanafanya kazi, bado upati maelezo ya kutosha, kwa sababu hawajui hata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja kwamba sasa hivi kuna mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Hawajui wanapataje haki zao. Wengi wakishaumia wanafukuzwa kwa sababu wamepata ulemavu, wengine wamepata ulemavu wa kudumu, wanaondoka, hawajui wanapata wapi hiyo haki. Kwa hiyo hilo la kuto kujulikana pia kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi tumeliona kama ni changamoto kwenye tafiti hii.
Na ni changamoto. Na vipi waajiri na wenyewe wanajua majukumu yao kwamba wanatakiwa kuchangia ule mfuko?
Waajiri wengi ambao walikuwa tayari kushiriki utafiti, wengi walikataa kushiriki utafiti. Takwimu zetu tunaona tumeiweka kama changamoto, walikuwa hawapo tayari kutoa ushirikiano. Wale wengi waliotoa ushirikiano pia hawachangii, hawajui ni wajibu wao kisheria, unapaswa kuchangia kila mwezi kwa ajili ya wafanyakazi wako. Kwa hiyo nayo ni changamoto sana. Tukiweza kuhamasisha, tukatoa elimu, makampuni yakahamasika yakachangia mfuko huu, kweli tutaondokana na vitu vingi sana ambavyo leo vinamwathiri huyu mfanyakazi wa Tanzania.
Mtazamaji, tumezungumza kwa kifupi, mambo ni mengi sana katika hii ripoti, ni vyema ukaipata, lakini haya ni baadhi tu yale ya msingi. Sasa naruhusu simu kama utakuwa na maswali, maoni, ushauri, tupigie kwa namba ambazo hivi punde tu zitaanza kuonekana katika kioo cha TV yako. Basi ukisikia tu nimepokea simu yako, tafadhali sana punguza sauti ya televisheni ili tuweze kusikilizana vizuri. Tupatie maoni yako. Ni tunatazama taarifa ya haki za binadamu na biashara, ripoti hii ambayo imekuwa ikitayarishwa kila mwaka na ni ya tano.
Kutayarishwa tangu mwaka 2012 imekuwa ikitayarishwa ripoti hii na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Namba ya simu ndio hiyo, tupigie na tuweze kupata maoni yako, ushauri wako kwa hii ripoti, namna ulivyoiona na ulivyosikia mpaka hivi sasa, baadhi ya yale maeneo ambayo watafiti wetu hawa wameweza kuyainisha. Na tukitazama sasa kwa ujumla wake ripoti ya 2016 na 2017, kuna mabadiliko, kuna sehemu tunafanya vizuri zaidi.
Hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kwamba ripoti hii na hii inafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya sekta kuna mambo unaona yanafanikiwa.
Lakini kuna baadhi ya sekta kunaonekana kwamba kuna yanafanikiwa. Haya, asante sana. Tunaona simu zimeanza kuingia, tupate simu alafu kisha baadaye tutaendelea na mjadala wetu. Mtazamaji, ukisikia tu nimepokea simu yako, basi usisahau kupunguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vizuri. Halo, oh, wengine naona wana sijui sana. Bipu, si bipu mtazamaji, ukipiga tu moja kwa moja basi ili tuweze kupata maoni yako, kwa sababu kibipu na muda unakimbia sana. Halo.
Halo,
Naam, karibu sana mtazamaji wetu. Ni nani unapiga simu toka wapi?
unaongea George kutoka Shinyanga.
Kutoka Shinyanga. Ongeza sauti ili tukusikie vizuri. Karibu sana. Naona bwana katika simu yake basi toka Shinyanga tunaomba jaribu tena kupiga simu ili tuweze kukusikia maoni yako ambayo hatukuweza kuyapata, simu yako imekatika. Halo. Halo.
Halo.
Naam, karibu sana mtazamaji. Ni nani unapiga simu toka wapi?
Napiga simu kutoka Newala, Mtwara.
Naam, kutoka Newala Mtwara, karibu sana.
Asante. Kitu ambacho mimi nimekisikiliza na nimekielewa, huku kuna changamoto hizo ambazo kama ndugu mheshimiwa amezungumza hapa, lakini sasa kama ungekuwa na uwezekano wa kuja kuelekeza hawa wafanyabiashara na watu wengine ambao wataweza kuelimika, ingekuwa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia kuna kesi nyingi sana ambazo zinazungumzia hivyo na watu wapate haki zao za msingi, na watu wako tayari kubadilika, lakini kinachotakiwa elimu ya kutosha.
Okay. Asante sana ndugu kutoka Newala. Umemaliza kuna jina? Asante sana. Naona kwamba kuna baadhi ya aidha hao waajiri hawana uelewa, kupewa elimu juu ya maswali nini hasa wanachotakiwa kufanya. Na hilo mtaliangalia, je, mnalitekelezaje? Halo. Karibu sana mtazamaji, unapiga simu kutoka wapi? Naam, karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya television tusikilizane.
Napiga simu kutoka Nyarugusu. Nyarugusu Geita.
Haya, kutoka Geita, karibu sana. Mtazamaji, unaona ukisikia kelele hizo basi ni vyema ukipunguza sauti ya television, itatusaidia ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Sauti ikiwa juu basi tunashindwa kukupata vizuri. Kwa hiyo na kukumbusha tu, ukisikia nimepokea simu yako basi punguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vizuri. Hello.
Habari hapo studio.
Kwema kabisa hapa studio. Sijui mwenzetu apiga simu toka wapi?
Bwana, si mwingine ni Ali Singo Boy kutoka Morogoro huko Mbingu.
Naam, kutoka Moro, karibu sana.
Bwana, nimewasikia hao. Nachoomba kwamba hizo changamoto zipo kwa wafanyabiashara baadhi, yaani nachoomba kwamba wao wajitahidi kuelimisha ili kila mmoja apate hiyo elimu ili aitumie vizuri.
Haya, nimekupata.
Umenipata?
Shukrani sana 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 kwa mtizamo wako na maoni yako.
Bana, nashukuru sana, endelee hivyo hivyo, maana kuna wengine ambao vyombo kama hivi hawana, sasa sijui watapata pataje hizo nani.
Hizi ripoti. Haya, sawa, atatuelezea upatikanaji wa hizi ripoti. Sawa, watatufafanulia wapi zinapatikana.
Asante sana, maana kuna wengine tuko mbali sana huku, tupo Morogoro Mbingu huku tunapata shida.
Haya, sawa. Mbingu iko wilaya gani bwana?
Mbingu toila mbele huku kama unaenda Mlimba.
Wilaya ya Kilombero. Haya, shukrani sana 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 na usiku mwema.
Ifakara kwa mbele mbele huku nawapata vizuri sana.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Asante Ali Singo Boy.
Haya, basi mtatufafanulia hao wanataka kuzipata hizi ripoti, upatikanaji wake kwa watu walioko nasema Mbingu Ifakara, kwa sijawahi kufika lakini halo. Halo.
Halo.
Karibu sana mtazamaji, punguza sauti ya television ili tusikilizane vyema.
Halo.
Tunakusikia, karibu sana.
Unaongea na Moses Regnard kutoka Masasi, Mtwara.
Naam, kutoka Masasi Mtwara, karibu sana.
Nashukuru. Kwanza kabisa naomba nitoe pongezi kwa hao watu wa kutoka haki za binadamu, shirika la haki za binadamu hiyo asasi ya chakula, sababu wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana katika kuelimisha jamii kuhusiana na haki zao. Kwa hiyo kwa hilo niwapongeze sana. Na jambo la pili, kuhusiana na swala la haki za binadamu na biashara, nafikiri inatakiwa itolewe elimu ya kutosha zaidi kwa watu ili tuweze kuelewa kwanza haki zetu katika masuala ya haki za binadamu na biashara, na pia ya mashirika ambayo yanahusiana au kampuni mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya biashara, yaani nazungumzia private sectors. Alafu pia nazungumzia kwenye upande wa serikali, nao lazima ipewe elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, kwa sababu kwa haki za wanawake mara nyingi huwa zinakiukwa sana au zinaminywa sana, sababu wanakosa fursa kulingana na kwamba bado ile dhana ya kwamba wanawake kama hawawezi inaonekana ipo, hususan kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo nafikiri kama wanaharakati za binadamu wanapaswa waendeleze jitihada hizo ili kama raia kutoka maeneo mbalimbali katika Tanzania yetu tuelewe na tuweze kushirikiana ambayo yanasema ili tuweze kutetea haki yetu. Kwa hiyo nafikiri niwapongeze tu sana, na serikali napenda niwapongeze kwa kuanzisha kipindi kama hiki, kwa sababu kinatupa elimu ya kutosha ya kuhusu uraia na masuala ambayo yanafanana na hayo. Nashukuru sana na siku mwema.
Asante sana Bwana Moses, shukran sana, tumekupata maoni yako. Shukran sana. Pate simu mbili za mwisho alafu tuwaruhusu fafanue hizi na message, naona nayo nipate nafasi ya kusoma message kadhaa tena. Halo. Karibu sana mtazamaji, ongeza sauti tukusikie. Oh, pole sana, naona simu yako imekatika. Kisikia tu tumepokea na kukumbusha tu usisahau kupunguza sauti ya television, ongeza sauti ili tuweze kusikilizana vyema maoni yako. Ukienda kwa kifupi pia inatoa fursa kwa watu wengi zaidi kuweza kupata nafasi ya kuchangia katika mada yetu. Halo? Halo? Halo?
Imepokelewa.
Naam, imepokelewa ndio. Karibu sana. Ndio, ni Channel 10. Karibu mtazamaji. Halo?
Halo.
Karibu sana. Ni halo, tunakusikia.
Halo.
Unapiga simu toka wapi?
Asante sana. Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba natoka Singida hapa. Hii haki ya binadamu kwa kweli sehemu zingine bado wananchi hawajitambui, kwa sababu kwa maana mazingira wanayokuwa nayo ni mazingira magumu, wanatendewa vitendo vya kinyama.
Punguza.
Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba jitihada zao kwa kweli ni nzuri, lakini waongeze elimu katika jamii ili utendaji wa haki za watu zikawepo kila mahali.
Basi shukrani sana sana sana, tumekupata vizuri kwa maoni yako. Asante sana. Naam, sasa shukrani sana. Nisitisha simu na naona muda unakimbia sana na simu zinaendelea kumiminika sana. Mengi hapa ni maoni ya watu, lakini kubwa zaidi kuna huyo alitaka kujua upatikanaji wa hizi ripoti, labda ningemsaidia. Bwana Paul, wapi mtu akizihitaji anazipata?
Kwanza kabisa hizi ripoti zinapatikana, tunatoa katika mfumo wa kijitabu kama hivi, lakini tunatoa na katika vijitabu vidogo vidogo. Tunazo ofisini kwetu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini tunazisambaza pia. Kwa mfano tunazisambaza katika makampuni ambayo tumeyagusia au tuliyafanyia utafiti, tunazisambaza serikalini na tunajitahidi kuzisambaza hata katika Maeneo mengi ambako mfano maeneo ya maktaba za mikoa, maktaba ya taifa ya Tanzania tunazisambaza, tunawajaribu kuwaambia wazipeleke mpaka katika maktaba zao za mikoani na wilayani. Lakini vile vile tunaiweka katika mfumo wa kidigitali, kwa maana kwamba tunaweka katika tovuti yetu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao kama sijui naweza nikaitaja ni www.humanrights.or.tz. Kwa hiyo ukienda pale katika sehemu ambayo imeandikwa reports unaipata ripoti hii, na kwa yoyote ambaye anafikiri anahitaji basi anaweza akatupigia simu akaipata hii ripoti.
Asante sana. Na naona mengi ilikuwa ni hakuna lolote bwana Patience unataka kuongezea?
Na mimi nafikiri ni kiu ya wananchi kupata elimu ya haki za binadamu.
Elimu. Naona hata message, hata huko message nyingi sana watu wanasema elimu, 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 elimu. Hili sasa mnajipanga vipi?
Hili kwa kweli ni changamoto kwetu na kwa wadau wengine wa masuala ya haki za binadamu, lakini kubwa ni jukumu la serikali kupeleka elimu ya haki za binadamu. Sisi asasi za kiraia tunatakiwa kujazia pale serikali ilipoishia. Lakini kwa kipindi cha miaka mingi iliyopita hatukuwa na mpango wa kutoa elimu ya haki za binadamu kwa raia wetu. Kwa hiyo ni watu walioikosa hii elimu, wanashindwa kupata hata kujitetea wenyewe kwenye mambo ya msingi kabisa yanayohusu. Hivyo sisi kama asasi za kiraia tunajitahidi sana kupitia vyombo vya habari kama hivi. Leo nimefurahi hata ukiangalia simu zilizopigwa, kuna simu kutoka Newala, simu kutoka Morogoro, Singida, yani zimejaribu kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi na wote wakizungumzia kitu hicho hicho cha elimu. Kwa kweli hiyo ni changamoto kwa wadau wote ambao tunahusika katika kufikisha elimu.
Na kwa kuongezea hapa kuna mmoja anasema naitwa Mbeti kutoka Morogoro. Yeye anasema napendekeza kuwe na vipeperushi vya haki za wafanyakazi ili watambue haki zao. Hili mnaliona?
Hilo ni kutolee tu wasiwasi, tumeshaandaa na tumeshasambaza sana. Tumeitafsiri sheria yenyewe ile ya ajira na mahusiano kazini kwa lugha nyepesi. Tumeandaa vitabu vidogo ambavyo vipo vinapatikana. Sema tu labda unakuta ufikiaji hauwezi kumfikia kila mmoja, lakini naamini kabisa kuna baadhi ya maeneo vinaweza vikapatikana. Lakini pia nimtie moyo, kama siku inatokea ametembelea Dar es Salaam, tumkaribishe ofisini kwetu aweze kutuona, atapata machapisho mengi sana ambayo yatamsaidia pia kuweza kujielimisha juu ya masuala ya haki za binadamu, sio tu masuala hayo yanayozungumzwa ya ajira leo tunayozungumza hapa, hata masuala mengine mtambuka yanayohusiana na haki zake atapata kabisa huyo mtazamaji aliyeuliza.
Asante sana. Na kuna hapa na message nyingi pia bado ni watu wanalia na elimu na wengine wameshaanza kulalamikia matatizo. Naona tatizo la unyanyasaji wa wafanyakazi bado upo. Maanake kuna kama message 4 5 hivi naona wanalalamika, njooni katika kiwanda chetu, si vyema kuvitaja viwanda hapa, maanake wengine wameviandika kabisa, bwana huku tunanyanyaswa, wengine tunanyanyaswa na makaburu, wengine tunanyanyaswa na hao wageni, serikali iangalie hawa wageni. Hili malalamiko kama mmeyapata kutoka kwa wafanyakazi wakati wa utafiti wenu?
Tumetoa tu haya juu juu, ila ukisoma taarifa yetu kwa kina, hayo yanayosema utayaona. Kuna mambo hatujazungumza hapa, masuala ya ubaguzi. Upo ubaguzi wa rangi kwenye maeneo tofauti.
Ya, nimeona hata nimepata hapa wanalalamika kuna
Ubaguzi wa rangi. Yapo maeneo hawa waajiriwa especially wa China wanapiga wafanyakazi. Yapo humo yameonwa maeneo mbalimbali. Badala kumpeleka mtu kwenye vyombo vya dola, mwajiri anaamua kumpiga huyo.
kumaliza.
Lakini kipindi cha nyuma kulikuwa kuna makampuni pia yanapaka vituo vyao vya polisi. Unaweza ukatenda kosa Temeke ukapelekwa Kinondoni. Ilikuwa kawaida sana kwa sababu walikuwa wanajua kule wanaweza wakawaumiza wale wafanyakazi wao. Hayo mambo ukiangalia kwenye mtiririko wa ripoti zetu tumeyasema sana. Tuliwahi kutoa tafiti ndogo ya masuala ya sekta ya usafirishaji.
Usafirishaji
Tuliyaona hayo sana. Ukipoteza spare tire ukirudi huku unapigwa, alafu unakatwa mshahara wote.
Kwa ngumu.
Kwa hiyo unyanyasaji kwa kweli upo.
Sasa nini mmependekeza katika hilo? Kudhibiti au kuondoa au kupunguza?
Mapendekezo yetu kwenye ripoti imekuwa mara zote kwamba tufuate misingi ya sheria za nchi. Kumuonea na kumkandamiza mfanyakazi ni raia wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamlinda, lakini ni makosa ya jinai yale. Zipo sheria zinazolinda, zinazokataza kabisa unyanyasaji katika maeneo hayo.
katika maeneo.
Sasa changamoto tulionayo kwamba wafanyakazi wengi kutokana na kiwango kikubwa cha kukosekana kwa ajira wamekuwa hawako tayari kutoa ushirikiano ama kuripoti katika vyombo mahususi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hiyo ni changamoto sana kwa Watanzania. Na
Na nguvu ya vyama vya wafanyakazi bado ni tatizo Paul, eh? Manake kama vyama vya wafanyakazi vingekuwa vina nguvu ya kutosha hayo kwa namna moja nyingine vingedhibiti.
Ya, nafikiri hiyo bado ni tatizo. Nguvu ya vyama vya wafanyakazi bado ni tatizo.
Kwanza kama alivyosema Patience mwanzoni pale, vyenyewe havijitambui, lakini na wafanyakazi wenyewe katika maeneo husika hawajui nini wanatakiwa wafanye. Katika unakwenda katika miongoni mwa maswali tulikuwa wanauliza, wanakwambia mwajiri wetu hajatuanzishia chama cha wafanyakazi. Unaona, kwa hiyo wanapeleka hawajui kwamba ni haki yao kuwa na chama cha wafanyakazi, na wakiwa na chama cha wafanyakazi kinatakiwa kifanye nini.
Hawajui kwamba ni haki yao kuwa na. Asante sana. Naona muda unakimbia kweli kweli, simu ni nyingi sana na maswali ni mengi. Nini mapendekezo kwa ujumla ya ripoti hii ya haki za binadamu na biashara kwa mwaka 2016? Tuanze na Paul alafu tutamalizia na Mloe.
Mapendekezo makubwa, mimi nitasema pendekezo moja kubwa sana. Nimeona hapa kilio ni elimu, elimu, elimu. Kama nchi sasa hivi tunakwenda Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, tunakwenda kutengeneza mpango mkakati mwingine wa haki za binadamu. Sasa ni wakati mwafaka sasa katika huu mkakati wa haki za binadamu tuliangalie na eneo hili la haki za binadamu na biashara, ili liwe na sera inayoeleweka, liwe na mwongozo unaoeleweka kwamba tukifanya hivi tunatakiwa tufanye hivi, tunafanya hivi. Basi nafikiri mwisho wa siku tunaweza kwanza, tutaweza kutoa elimu, tutaweza kupambana na haya kwa mfano ambayo tumeyaona. Na kuna wao wafanyakazi ambao wanalalamika, wasisite kupeleka malalamiko yao kule kunakostahili. Kwa mfano Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa msaada wa kisheria. Wafike maeneo kama ameona ametendewa ndivyo sivyo, basi afike kule kunakostahili ili sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hizi haki wanazo, ni kwamba tu watu hawajui wapi pa kwenda, hawaelewi nini cha kufanya.
Naam, Mloe kwa upande wako.
Asante. Mimi kwa upande wangu ni upande wa makampuni tu, yakumbushe kwamba haki za binadamu ni mtambuka, wana wajibu wa kulinda, na niwaambie tu wenye makampuni na wanaofanya biashara, ukiwa na misingi mizuri ya kulinda haki za binadamu utaongeza tija na ufanisi mkubwa sana katika shughuli zako unazozifanya. Yapo makampuni yanatumia pesa nyingi sana kutatua migogoro kila siku, lakini wangekuwa na mpango kazi wa kulinda haki za binadamu mahala pa kazi, kuboresha mahusiano yao kama kampuni, lakini pia kampuni na jamii inayozunguka makampuni, wangeweza kupunguza migogoro mingi sana ambayo inaweza kuepukika na kuleta tija kwenye jamii. Lakini na mwisho kabisa, pendekezo letu kubwa kwenye upande wa ardhi tumeliona humo na tumelizungumzia kwamba kuna uhaba wa ardhi Tanzania. Tunajiona tuna ardhi kubwa, lakini wapo watu wameihodhi hiyo ardhi. Wizara iendeleze jitihada ambazo tunaziona sasa hivi, ione kwamba ardhi inarudi kwa wananchi, wananchi wapewe ardhi. Kama kuna taratibu za uwekezaji zielezwe wazi, washirikishwe bayana, ili kuimarisha mahusiano ya karibu kabisa kati ya jamii husika na hawa wawekezaji wakubwa.
Asante sana. Na hii ripoti basi ni vyema mtazamaji itafute ili uweze kuiona na kujua nini hasa kimezungumzwa kwenye ripoti hii ya haki za binadamu na biashara, ripoti ya mwaka 2016. Ni ripoti ya tano ambayo imekuwa ikitayarishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mtazamaji, hadi kufikia hapa basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, naitwa David Ramadhani. Pasias Mloe, asante sana kuja kuzungumza nasi.
Asante sana.
Paul Mikongoti pia shukrani sana kuzungumza nasi.
Asante sana.
Hadi wakati mwingine tunasema asanteni na kwaherini.